Ya na karibu ndugu mtazamaji, tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nina material ama nina bidhaa kama tatu mkononi mwangu kama unavyoona hapa. Nina flaxseed. Hii ya kwanza inaitwa flaxseed. Ina faida kubwa sana, ina kazi kubwa sana. Lakini pia nina almond kama inavyoonekana au tundalozi. Ukitaka kujua habari za tundalozi soma Hesabu sura ya 17. Ehe, kwenye fimbo ya Aaron I say iliota almond. Lakini pia nina walnut. Hizi zote ni brain activate, zinafanya kazi nzuri sana katika mwili wako. Kimantikio, leo nataka nikuelekeze faida za hivi vitu vitatu katika mwili wako kiafya, itakusaidiaje, lakini kwa mwanao inaenda kufanya kazi gani, yani kwa mtoto wako. Kwanza kabisa, huu mchanganyiko ukizikaanga kidogo vizuri kabisa, alafu ukasaga ukapata unga na almond, unaweza ukachemsha maji kwanza, alafu ukaweka kwenye maji ya moto. Baada ya dakika kama 3 ukatoa, alafu ukatoa maganda, ukaanika ikakauka, alafu ukazisaga ukapata unga. Baada ya kupata huu unga sasa, unaongeza kwenye uji wako wa lishe. Yaani kama ni uji wa mtoto ama ni kama wewe unataka kujiweka sawa, basi hakikisha unatengeneza uji mzuri wa kawaida, alafu unachota vijiko vyako vikubwa vitatu, unaongeza mle, unakoroga vizuri, alafu unakunywa. Itakusaidia sana. Kwa hivyo huu mchanganyiko au unga huu inakuwa ni kitu cha kuongezea kwenye uji wako, itakusaidia sana. Na unaweza ukatumia vijiko vikubwa vitatu kutwa mara tatu kwa mtu mzima, lakini kwa mtoto unaweza ukatumia kijiko kidogo cha sukari kutwa mara tatu kwenye uji wake, itamsaidia sana. Kwa hivyo inaenda kupambana na lehemu, cholesterol mbaya, bad cholesterol katika mwili wako na hata kwa mwanao itamsaidia sana. Lakini cha pili, inaenda kuimarisha ubongo, kwa sababu hizi zote zina mafuta ya omega ya 3, tunaita 3 fatty acid, ambayo ni nzuri sana kwenye ubongo, kwenye neurotransmitters, inasaidia sana nerves. Kwa hivyo kama wewe unakosa kumbukumbu ama mtoto wako unaona ni mzito sana shuleni, basi mtengenezee huu mchanganyiko. Flaxseed, mafuta yanayopatikana kwenye flaxseed ni sawa sana mafuta ya samaki, yani omega 3 ile ambayo tunatumia ama tunainunua. Kwa hivyo mtoto wako ukimzoesha kutumia kwenye uji, I say atapata matokeo mazuri na mtoto atakuwa na kumbukumbu nzuri na hata wewe itakusaidia sana. Lakini pia mchanganyiko huu inaimarisha kinga. Nimewahi kumpa mgonjwa wangu mmoja ambaye alikuwa na allergy, lakini alipotumia huu mchanganyiko allergy ilipotea. Kwa hivyo inaimarisha kinga, sio kwa mtoto wako na sio kwako pia. Kwa hivyo tumia huu mchanganyiko kuimarisha kinga zako za mwili na utapata matokeo mazuri sana. ERASTOBE Food Product tunatengeneza huu mchanganyiko kwa oda. Unaona, tunaweza tukakutumia popote pale ulipo. Lakini pia mchanganyiko huu huimarisha mifupa kwa kiasi kikubwa. Kama ni mwanao, inaenda kuimarisha mifupa yake pamoja na meno. Kwa hivyo ukitumia mchanganyiko, kwa sababu humu kuna calcium na phosphorus kwa kiasi kikubwa, hasa almond inayo, lakini pia walnut, flaxseed, hizi zote zitakusaidia kuimarisha mifupa yako. Huu mchanganyiko ingawa inaweza kuwa ni gharama kidogo, lakini ina faida kubwa sana katika mwili wako. Lakini kwa wewe ambaye una shida ya kisukari, ukitengeneza mchanganyiko huu ni nzuri sana kwa sababu haina wanga, haina carbohydrate. Hivyo basi zina protini na mafuta kwa kiasi kikubwa. Ukitumia vizuri itakusaidia sana, ili utumie kwa kipimo ambacho kinahitajika. Nimesema vijiko vikubwa vitatu kutwa mara tatu. Aidha mara mbili inaweza ikafaa zaidi, na unaweza ukatumia kwa muda alafu ukastop. Lakini pia mchanganyiko huu ina fibers. Kwa mfano flaxseed ina fibers kwa kiasi kikubwa. Hii ni jamii ya chia seed, lakini I say hii ni nzuri sana kwenye brain. Kwa hivyo fibers ambazo zinapatikana humu, alafu ukachanganya na hizi zingine walnut na pamoja na almond, alafu ukatumia vizuri kabisa, itakusaidia sana wewe kupata choo kikubwa vizuri na kukuepusha na constipation ama kukosa choo kwa muda mrefu, na mwisho wa siku itakuepusha na bawasiri. Kwa hivyo tumia huu mchanganyiko kwenye uji wako, utapata matokeo mazuri sana. Lakini mchanganyiko huu kwa mtu ambaye anakosa nguvu mwilini na hata mwanao ni nzuri sana, itamsaidia sana. Atumie kwenye uji, aisee, utapata matokeo mazuri. Na niwaibie siri hapa, unaona huu mchanganyiko kwa mtoto ambaye ana degedege ama ana kifafa, kwa sababu inasumbua sana huu ugonjwa, basi naomba umtengenezee huu mchanganyiko. Ingawa ERASTOBE Food Product ukitupa oda, tutaongeza tena bidhaa hapa aina 5. Huo unga mtoto wako anatumia kwenye uji, kwa sababu tunasema kifafa ama degedege ni tatizo la akili, ni ugonjwa wa akili.
Neurons zinaenda kukaa vizuri na mtoto atakaa vizuri sana atakapotumia mchanganyiko huu, na kuna dawa zingine tunaweza tukampatia kama ana shida ya kifafa, ana degedege, basi hebu tuwasiliane. Ya, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na mchanganyiko wa hivi vitu vitatu, yaani almond, walnut na flaxseed.